Kwa mara nyingine tena, kiongozi wa upinzani nchini Uganda Kizza Besigye na msaidizi wake Sheikh Obeid Lutale wamefikishwa mahakamani hii leo kujibu mashtaka yanayowakabili yakiwemo kuhatarisha usalama wa kitaifa na kumiliki silaha bila leseni. Mara hii kiongozi wa NARC Kenya Martha Karua akiwaongoza mawakili wanaomwakilisha Besigye baada ya kuidhinishwa na baraza la wanasheria nchini humo.
I now want to let you know that your members know that I do have a practicing certificate which was issued to me this morning.
Karua akiibua masuala ya kuwepo kwa ukiukwaji wa sheria ikiwemo wandani wa Besigye kudhulumiwa walipokuwa wanaingia kotini, wengine wao wakizuiliwa kuhudhuria wakati wa kikao hicho na baadhi yao kukamatwa.
We have also witnessed before your very eyes the assault of one of the team members. When we come before you, we feel protected by you. But today that has been violated by the orderlies. If anyone commits a perceived offense, we expect them to be restrained, not assaulted.
We have been beaten there at the entrance. Why are they beating us, these people? They are beating us. You told us this is court. We are coming to court.
With the hoods.
Why are they beating us?
Some of your officers are hooded. They don't have name tags. We can't identify them. They beat us. We can't identify who has beaten us. We need to also have this cleared, Mr. Chairman, that we need to deal with people that we can easily identify.
Utata ulishuhudiwa baada ya madai kuwa baadhi ya mawakili waliojifikisha kumwakilisha Besigye hawajafuata kanuni zinazofaa ili kuhusishwa katika kesi hiyo. Wakili Martha Karua akiiomba mahakama hiyo kuwapa nafasi kuzungumza na washukiwa na kufanya maamuzi ya mawakili watakaohusishwa katika kesi hiyo.
The matter before you is a matter of life and death. That is why it has so many lawyers. We ask you respectfully to give us time with our clients.
Hatimaye mawakili wa Besigye wameiomba mahakama hiyo kuahirisha kusikizwa kwa kesi hiyo hadi wiki ijayo na kuwapa nafasi mawakili kutimiza yote yanayohitajika ili kukubalika kuhusishwa katika kesi hiyo.
We ask for another date, probably Monday. After consulting with a few of my colleagues, because it's not possible to consult with all, we suggest Monday.
Kesi hiyo inatarajiwa kusikizwa tarehe 13 mwezi huu. James Mwangi, Undugu TV.